Oye! Nimeamua niyaseme haya ili roho yangu irizike. Nimekuwa nikipiga kelele muda mrefu, hakuna hata mia itakatiza kuibiwa hapa. Na huu ndo mtindo, zimebaki siku chache. Mtaamua kunichagua ama mniache niende majimbo mengine. Nitawasema ukweli kila anayeiba, mkutano wa hadhara. Hivi nawaangalia usoni hao madiwani, mimi kura zangu najua mimi ni mbunge wa kudumu kwa kazi nilizozifanya. Nani anabisha nyote afanye kama anajikuna hivi kama sio mbunge wa kudumu. Madiwani wanajua watu walioniunga mkono wakaja tukalala ndani. Hela yangu mfukoni, halmashauri wote walilala mbele. Tumeendesha kesi, nimeshinda. Mzungu ameanza kukubali kulipa dola 800,000 sawa sawa na bilioni 2 kasoro milioni 200. Zilipotoka hela, mimi niliyelala ndani nimekuwa mjinga, hawakapela hawa bosi wa hela. Inawezekana vipi? Nimekuja kutafuta huruma yenu na najua mtaniunga mkono. Kwenye halmashauri yangu wakakaa mabwenyenye wakiongozwa na Rupuga. Kama yuko hapa sogea vizuri, mimi napigaga unaona. Kama ninamsema waziri itakuwa diwani, mimi siogopi. Amekaa Rupuga mwenyekiti ambaye mimi nilimpigia debe wa kutoka jimbo langu. Unisikilize vizuri. Anaamua milioni 500 zikalipe madeni hewa ya mwaka 2009. Halafu milioni 10 10, eti unapewa milioni 10 kajenga ofisi ya kata, ofisi ya kata ya milioni 10 ya wapi? Nikawaambia mmenoa. Hizi hela hatutamlipa mtu. Watu wetu wana shida. Hizi hela zote gawanye zikajenge madarasa na vitu vingine. Nimebaki mwenyewe. Nilipokataa wakaambia wale wanaolipa zile milioni 500, bwana Msukuma amekuja amekataa. Anataka hela ziende kila kata. Wakapewa wananchi. Kwa sababu hizi hela tunataka tuweke alama. Kama ni madarasa mawili mawili tuwapunguzie ukali wa maneno. Tulipoahirisha kikao usiku saa 8 nikapigiwa simu na wanaodai hela. Naomba kama TAKUKURU hapa mpo mnisaidie na nitawataja. Kaambiwa King uko wapi? Nikaambiwa niko Mwanza, nilikuwa Geita. Kuna nini? Oh, unajua sisi tunadai, tumeshapeleka kesi mahakamani, tumeshinda, sasa hela zimetoka, tunaomba utulipe, tutakupa 10%. Kaambia bei gani? Milioni 50. Kaambia tutaongea asubuhi. Nikamwambia mkurugenzi, itisha kikao cha dharura. Kama ni hela yao ukweli, kwa nini wanipe mimi rushwa bila kufanya kazi? Nikamwambia hii kitu haiwezekani, twende kwenye kikao. Kumbe nilipogoma mimi, wenzangu wakachapwa milioni mbili mbili, chama sana kukorwa. Tena naomba niwataje madiwani hao ambao mimi naamini katika ile timu yetu sisi ndio tunatakiwa kuwapigania katika majimbo tulionayo ya Geita vijijini na Geita mjini na Busanda. Jimbo langu ni jimbo masikini, kwani kuna dhahabu huku kwetu? Sisi ni masikini. Nikasema mwenyekiti, sisi tuko watano, huko wewe, lakini yuko diwani wa Rubanga. Nataka mnanisikiliza vizuri? Yuko mwenyekiti ambaye ni diwani wenu, halafu tuna diwani wa Bugarama, tuna diwani wa Isura Butunde. Tumefika wangapi? Watatu, na mimi mwenyewe wanne. Haki ya Mungu, katibu, unisikilize vizuri. Nilikuwa sitaki kufuatana na madiwani. Nikaambiwa baraza liliamua, madiwani walikubali. Nikasema madiwani hawa hawa kweli wanakataa hela kwenda kujenga zahanati. Kitolore mbi na kacherero ni ikobere Musukuma twabate twarobe nchapi hapa. Wakati watu mnahangaika, tunahangaika na michango. Halafu angejasora hela kulata mato chakale kwa mabega tutumaga milimo. Wao naye. Kwa hiyo ni message sent.